Mpaka hata Githaiga anasemanga hivi, hata Githaiga anasema hivi, hauwezi jua nyota yako iko wapi.
Hiyo unicharaza.
Unaweza kataa kucheza na huyu mtu, kumbe nyota yako iko kwa huyo mtu. Jana tulikuwa tunacharazana na
Mi naanza kesho, basi nipatie time. Kesho naanza na Marylinda asubuhi.
aya, ukiita usicheze. Sawa, umekuwa lele nani Nyako?
Niko I'm in love with a woman.
Serious?
Mm.
Ako hapa TikTok?
Sasa inakuhusuaje hiyo yote?
Ako Germany?
Mm-mm, Australia.
Oh my God, so it's true kenye nilisikia, nilikuwa nafikiri na nasema unadanganya.
It's true.
Anyway, kwenu pia si mko na malele. Mimi nashuku hata wewe ulikuwa ni lele, ulikuwa unaenda kwa mapenzi ya wanaume, hata sijui kwa nini. Na wewe ni lele. Wewe uko vizuri, umeumbwa kiulele uko chini. It happens by the saizi ndo unajidiscover. Let me tell you something. When you reach 40, that is when you discover yourself, what you want and what you don't want.
Both of us we are very mature, so tuko tu sawa. We know what we want.
Ni nani atakuja kukula mwenzake ama ni nani ataendea mwenzake?
Sasa hiyo inakuhusuaje tena?
I can't wait.
Lakini nimekuwa mgonjwa Mwakio.
Pole, nimekuambia pole, samani zangu and I take back my words, pole.
Mm.
Sasa anyway, Punisher,
Niko na wiki 2 sijafanya tap tap. Hata level yangu imeenda chini kabisa.
Niambie,
nataka umuulize Nyako maswali juu ya hiyo story.
uko tayari Nyako?
Haya, uliza. But be lenient, usikuwe hardcore kwangu.
Interview. Asikue hardcore.
Usiniulize swali za ajabu ajabu.
Za kizushi.
Wacha tucheke, wacha tucheke sasa.
Mm.
Unajua kuna maswali ya kizushi. Sasa Nyako ni nini?
Punish ni rafiki yangu by the way.
Yeah, Nyako ni nini me?
Punish is my friend.
Yeah, Nyako is a sweetheart. Jamani, Nyako ni nini imekutoa katika mrengo wa kuacha Mjulus unakimbilia kuwa lele?
Hata mimi si nimekaa bila kudate tangu niachane na ule nani yule mzungu 2023. Alafu hii maneno ya kunini kuwekewa kuma online pia imeni discourage tu tabia za wanaume. Imechangia kiwango kikubwa to lose trust in men.
Yeah.
Yeah.
Ni kwa hivyo ikabidi uone.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Akasema nacheza na Mwakio mpaka Mwakio amalize. Na wacha ngoja ni land, ngoja ni land, ngoja ni land, sio kuongelea hivi vibaya, nasema ukweli.
Wewe kumanina, wewe unaweza kuniongelelea vibaya wewe.
Nyako, nyinyi ni wale watu
Mimi Mwakio vile nimekuwa mgonjwa mimi.
au kuwa mgonjwa Nyako, nasema tabia zenu.
I've been sick, angalia huyu.
Juzi tulikuwa tunacheza hapo ka drop,
Mi nimekuwa mgonjwa.
labda sahihi, lakini mna tabia zenye hazieleweki. Mi sisemi
Mimi na wewe Mwakio. Mi nimekaa wiki 3 sijacheza game. Really?
Wewe Geoffrey na Nyakwazi mko na hiyo tabia.
Hapana. Nine, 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 nine. Mwakio anadanganyia jamani. Comment section. She's lying.
Guys, tukweni na huyo mmoja tuchezeni.
Mimi nimekuwa katika mapenzi wewe.
Ai, yeah, mapenzi.
Ndio nimekaa kando kidogo. Mimi nimewahi kukutoroka Mwakio. Why are you lying?
Nyako, mimi nataka tuchezeni sisi wote. Guys, kuna kitu iko kwa Kenyan TikTokers. Wale nyinyi mmejua game wa kwanza.
No, I've never been mean to you. That is not true.
Are you sure, Nyako?
No, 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 no. Mimi nimekuwa katika mapenzi and then I've been sick.
Pole kwa ugonjwa, lakini stop being mean to those people wanajifundisha game.
Sasa mimi nimekuwa mean na wapi na mimi ndio nilikufundisha game.
Like me, I'm teaching. Sasa ukanitoroka sasa hata nikikwambia Nyako tucheze utaki.
Mwakio, I've been sick. Imagine niko na ugonjwa ya moyo. Nikipiga kelele sana inarudi. So I was just taking a break.
Haya, usipige basi.
Then I'm sorry, I take my words back, but msifanyege hivyo.
Alafu niko katika mapenzi pia imeni confuse.
Uko na relationship
Eh.
na nani?
Ah. Punisher sasa.
Mambo.
Hiyo sauti jamani.
Mama we. Wewe mwache Nyako bana.
Mwakio huwezi sema ni me, I've been mean to you.
Mimi nataka tuchezeni.
No.
Nyako, when was the last time nimecheza nawe nikiku request una decline?
Lakini mimi si nimekuwa mgonjwa. Uliza comment section.
Nyako ni sawa basi, pole kwa ugonjwa. Me, I feel so bad guys when it comes to playing game vile mnafanya. Kaeni kama Githaiga. Githaiga akijana alinifurahisha mpaka kidogo nilie kwa sababu ya furaha.
Si mimi nachezanga mpaka na Githaiga.
Like,
Na huwa nikicheza naye ye win.
mpaka hata Githaiga anasema hivi.
Ye unicharaza.
Hata Githaiga anasema hivi, hauwezi jua nyota yako iko wapi. Unaweza kataa kucheza na huyu mtu, kumbe nyota yako iko kwa huyo mtu. Jana tulikuwa tunacharazana na
Mi naanza kesho, basi nipatie time. Kesho naanza na Marylinda asubuhi.
haya, ukiita ukicheza sawa. Umekuwa lele nani Nyako?
Eh, niko I'm in love with a woman.
Serious?
Mm.
Ako hapa TikTok?
Sasa inakuhusuaje hiyo yote?
Ako Germany?
Mm-mm. Australia.
Oh my God. So it's true kenye nilisikia, nilikuwa nafikiri na nasema unadanganya.
It's true.
Anyway, kwenu pia si mko na malele. Mimi nashuku hata wewe ulikuwa ni lele, ulikuwa unaenda kwa mapenzi ya wanaume hata sijui kwa nini. Na wewe ni lele. Wewe uko vizuri, umeumbwa kiulele uko chini. It happens by the size ndo unajidiscover. Let me tell you something. When you reach 40, that is when you discover yourself, what you want and what you don't want.
Both of us we are very mature, so tuko tu sawa. We know what we want.
Ni nani atakuja kukula mwenzake ama ni nani ataendea mwenzake?
Sasa hiyo inakuhusuaje tena?
I can't wait.
Lakini nimekuwa mgonjwa Mwakio.
Pole, nimekuambia pole, samani zangu and I take back my words, pole.
Mm.
Sasa anyway, Punisher,
Niko na wiki 2 sijafanya tap tap. Hata level yangu imeenda chini kabisa.
Niambie.
nataka umuulize Nyako maswali juu ya hiyo story.
Uko tayari Nyako?
Haya, uliza. But be lenient, usikuwe hardcore kwangu.
Interview. Ah, asikue hardcore.
Usiniulize swali za ajabu ajabu.
Za kizushi.
Wacha tucheke, wacha tucheke sana.
Mm.
Unajua kuna maswali ya kizushi. Sasa Nyako ni nini?
Punish ni rafiki yangu by the way.
Yeah, Nyako ni nini me Yeah, Nyako is a sweetheart.
Punish is my friend.
Jamani Nyako ni nini imekutoa katika mrengo wa kuacha Mjulus unakimbilia kuwa lele?
Hata mimi si nimekaa bila kudate tangu niachane na ule nani? Yule mzungu 2023. Alafu hii maneno ya kunini kuwekewa kuma online pia imeni discourage tu tabia za wanaume. Imechangia kiwango kikubwa to lose trust in men.
Yeah.
Yeah.
Ni kwa hivyo ikabidi uone wanaume wote ni mbwa, ikabidi uende kwa wanawake.
I've been finding it difficult to date tangu private part yangu iwe online. I've been, you know, me I can only date Kenyan men or Germans because I live in Germany. Na hiyo chapter ya wazungu nilishafunga nikasema I'd rather date watu wangu Kenyan men. And unfortunately kila mtu ako na kuma yangu, so hakuna chance ya kudate Mkenya, so I just stopped dating. I lost hope in dating. And then all of a sudden somebody loves me, why not?
So, including me. Hata pia mimi nikirusha hapo ina maana kwamba ume lose hope.
Nimekujibu lakini.
Yeah, umenijibu. It was just for laughs kuendeleza story, sio?
Yeah.
By the way,
Yeah, it's my first time dating a woman and I think it's beautiful.
Wacha nikwambie. Wow. Have you met ama you are yet to meet?
Ni Muaustralia, sasa tuna meet wapi? See, we will meet at the end of it all.
No, si mtakutana ndo nasema baby, are you, yeah. Maybe in the process.
Yaani ni mzungu.
Yeah.
Oh,
Okay.
that is nice. That is nice. Na katika mtandao huu ambao tuko kwa sasa, mambo mengi ambayo wewe katika watu ambao wamepitia mambo mengi, wewe ni mmojawapo ambao umepitia mambo mengi, shutuma, kejeli za aina aina. Je,
Ati she's lying. You wish.
Guys, hebu mwacheni wewe kama unataka kuja kujibu maswali panda pa juu jibu.
Kwa nini nidanganye jamani?
Sasa mtu amejiongelelea, mnataka kumwongelelea.
Itanisaidia nani?
Ah.
Kwa nini? Why should I lie anyway?
Comment section.
Ah, the nature of my girlfriend. Ah, msijali, ni mzungu, ni muhindi, ni nini, hiyo isiwahusu, ni binadamu. Ah, komeni.
Nyako, Nyako, katika kitu kimoja ambacho kilikuwa kikikufanya wewe hadi unapata matatizo na watu wa mtandao hadi wanaingia hadi ndani kwako wanakuingilia maisha yako, ilikuwa ni kwamba wewe unapenda kuleta mambo yako private ndani ya mtandao.
Yes.
Je, hilo jambo bado hujakoma ama ni vipi bado?
Yes.
Manake naona unajaribu kutangaza.
Tangu nikutane na huyu mwanamke nimekoma. The only time nimeongelelea huyu mwanamke, I was a little bit tipsy and she was also excited. Akaingia kwa live yangu, akaanza kuandika maandishi hapo za kimapenzi. That is when people realized that this thing is real. But apart from that, mtu akiniuliza swali lolote, I don't talk about it. I don't.
Ja, aber nicht jetzt.
Yeah, hiyo ilikuwa ni a little bit privacy. Hayo ni mahusiano yake, kwa hivyo ameamua ajiwekee yeye mwenyewe. Haya, swali lingine
No, I don't talk. And the woman too anataka privacy yake.
And that is good.
So I respect that.
Privacy, privacy is power. Nyako, kwa sababu wewe ni mwanaharakati na ni mwanamke ambaye unasaidia maskini, unasaidia walio ambao hawajiwezi. Je, hapa kuna watu 1600. Katika watu 1600 labda kunaweza kuwa na 10 kwa hili swali ambalo nitakwenda kukuuliza, labda wataguswa, labda wataona ni jambo la busara. Hadi sasa baby, kama unaweza kugusia moja mbili, ni changamoto gani ambazo unapitia katika foundation yako kwa sasa? Kwa sababu tunajua kwamba wewe una foundation na foundation inahitaji watu ili kuisupport ili iweze kuendelea. Je, ni changamoto gani unapitia kwa sasa? Maybe kuna watu 10, 15 ama watano wawili ambao maybe wanaweza kuguswa wakaona labda wanaweza kuchip in into kuendeleza harakati hii.
Until now sina changamoto kubwa because unajua sisi tuna feed the homeless twice a week. So whenever I open my live, tunapika, tunagawa chakula. Sijawahi pata ugumu kupewa pesa ya yani, huwa tunatoa kidogo, tukitoa kidogo hiyo ni ya Tuesday. Per feeding I use 40,000 Kenya shillings na huwa ninapata hiyo pesa. Until now sijapata ugumu wote.
Hiyo ni kitu.
I'm good.
Yeah, that is nice. Na maybe
Kama hii Saturday watu wamenipatia 100,000.
That is nice.
Yeah.
Na maybe unafikiria kuongeza labda kwa sababu unatumia 40,000, maybe unafikiria kuongeza kwa sababu unadhani wakati unapogawa nadhani chakula sengine huisha na watu wengine hawajapata.
Jamani, chakula uanga mingi, huwa tunapatia watu 300 chakula. We feed 300 people. So we always cover a very, very big number of people. And it is interesting and I love it. And the people involved pia wana enjoy. Juu watu wanaona pesa yao inaenda wapi. Accountability iko.
Alafu kitu chengine, Nyako, ambacho ningependa kujua, wakati unaanza ukafikiria kwamba ufungue foundation ya kusaidia watu, una lengo fulani, do you have a goal? Maybe wajua watu wengine hufanya hivi kwa sababu labda baadaye anataka kuwa mwanasiasa ama labda kuna kitengo fulani unataka katika serikali. Lengo lako ni gani katika mtazamo huu?
Sina lengo lolote. I'm not going to be a politician. I'm not targeting anything. I'm doing this thing because it is a vision, it is a calling, and it is my passion. That's it. Hakuna siasa yenye ninataka. So I'm not doing it targeting anything. Thank you. Thank you for the gift.
And Nyako,
I'm not targeting anything.
do you ever think of relocating back to Kenya maybe baadaye, ama wewe maisha yako itakuwa kama
Yes, I'm relocating with my girlfriend back to Kenya.
Wow. Na ni nini ambayo kinashindikiza ufikirie labda kurudi Kenya? Maanake watu wengi ambao wametoka Kenya kwenda Ulaya hawatamani kurudi Afrika.
My girlfriend wants us to go to Kenya. She loves Kenya. I don't know why. I think she's been on the Kenyan TikTok for so long. Now she wants to live in Kenya.
Kenya, by the way, is a beautiful country with beautiful people. That's all we can say about Kenya.
Yes.
Was there a moment that katika hii safari yako ya kusaidia watu maybe it changed everything for you?
Helping people has changed my life great time. Ndio zile 200 lions mliona ile siku. Hiyo ni kusaidia watu. Yaani Mungu anakuambia asante kwa kufanya kazi nzuri. And as we are at now, God is still doing great work with me, which I will not disclose because I learned from Rozo. We unajua yale mambo yote nimepitia because I was too open with everything and I ruined it for myself. So I just think, mimi, I want to surprise all of you with time.
Inshallah we say. Na je, wewe kama mtu ambaye unapenda kusaidia watu, unakumbuka mtu wa kwanza ambaye uliwahi kumsaidia?
Yeah.
Do you remember the first person you ever helped?
Wow. The first person I ever helped, I can't.
Yeah. Do you remember?
I've helped thousands of people.
Ama do you remember any instance ambayo uliwahi kusaidia mtu ambayo hutawahi kuisahau? Labda ulikuwa maybe if you can share with us.
Yeah. Wow. Aki ziko mingi.
Tuambie tu moja ile ambayo huwa unaikumbuka there's that something you did ambayo
Ile moment nakumbuka sana, kuna familia niliwatoa in a very bad place. Tulikuwa na Mama Emmaus, sijui kama mnakumbuka, tukawa relocate, tukajaribu, I tried to get them a decent place to live because they were living ni kama walikuwa wanaishi kwa sewage, something like that. Hiyo moment ndio huwa ina cross mind yangu very often. I've never met the family again. Maybe nitawatafuta cause the family got greedy, then I just shut them out of my life. But I think they cross my mind very often. I think I should look for them.
It is good to check on them since uliwatoa mahali fulani wakaelekea mahali fulani.
Yeah.
Na je, kuna kitu yote ambao inakushangaza ama what surprised you?
Yeah.
What surprised you most once you started this work of charity?
Hamna. Si nimekwambia ni vision.
Na nasema kitu gani kiliwahi kukushangaza labda ulipoanza kusema kwamba mimi nataka kusaidia watu? Je, watu walivyo
Kitu ilinishangaza is the animosity that came with it on TikTok platform.
Yeah, from people they love.
That almost took my life. People thought that I was doing that for my own selfishness or I wanted to be a millionaire, through helping people. I have nothing. Zero.
So what's the hardest part people don't see on you doing this?
The hardest part people don't see is the resilience and the patience that come with it. It's not an easy journey either.
And is there any moment in your life whereby a moment came ikakukumbusha kwamba why are you doing this? Why should I help you?
I know why I'm doing this. I told you it's a vision.
No, I'm saying
I was sick. I was sick in 2014. I went for a very, very intensive operation where I think I passed out. And when I passed out, I don't know, it was a dream or it was a vision or it is just a loud thought that talked to me. And hiyo kitu ikaniambia, I found myself in a different world and a voice told me, "Go back. Haujamaliza kazi yangu." And I'm like, "Kazi yangu?" That was 2014. So with the arrival of TikTok, I've been asking myself all these years, that voice, what did it want? So wakati TikTok ilikuja, and I met some lady here anaitwa Brina. And I was with Brina in Nairobi. And we were just in the car. Tulikuwa tuna sijui tulikuwa tunatoka wapi. Then I saw some roundabout in Nairobi with these street kids. And they were just too many and they were just seated there and they were just hopeless. And something told me, "Get out of the car, go and talk to them." But Brina told me, "No, you cannot talk to them because Kanjo watatushika." So we just drove off. But I had the passion to just go and talk to these kids and ask them, how do they survive, you know? So hiyo memory ya watoto, I carried it with me. Hiyo ni hiyo time nilipata 200 lions in Kenya after my birthday, you know? So I just traveled back to Germany and that memory stuck with me. The memory of those kids kwa roundabout. So when Roso invited me to Dubai, Roso asked me, "Nyako, what do you want to do? Because I want to help you." Nikamwambia, "I want to start a kitchen." But he didn't know what kind of a kitchen was I going to start. So he told me, "Okay, then come. Mimi nitakupatia pesa, uanze jikoni." So I think this was a vision and I had to go, pass through this chokoras and some voice had to talk to me. And I think I have fulfilled that voice that I had because I started a kitchen. The first kitchen was very successful, but because of the greed of family, ilianguka. But then again, something told me the kitchen must go on. So vile niliingia Tap Tap, I made good money in October and November. I made good money with Tap Tap and I figured out I have to start the kitchen again. So it is a voice that keeps telling me, "Keep going." And I think it's a beautiful thing.
It is absolutely a good thing aiding those who cannot aid themselves. Ni kitu kizuri sana ambayo Mungu peke yake ndiyo atakulipa. Na tukiendelea na maswali, niulize labda how can regular people help without giving money?
I cannot allow TikTokers to be part of my journey because you saw what happened in the first round of the kitchen. Now, I'm scared that somebody can take advantage of the situation and poison the food, and I can end up being jailed, you know? So I am really protecting those people, regardless of their status. That is why I am not allowing any kind of help from outside. Only money. I don't need food stuff. And I don't need anybody to come and do it practically because I have people I trust with the job.
Nyako, wewe kama public figure, sometimes you get triggered, sometimes you unarepuka. So how do you overcome that and how do you calm down yourself? We've seen this most of the time. How do you go about that for now?
I easily get triggered. That is my character. My dad used to be like that. I took it from my dad. And it is a behavior I cannot change. And anybody who loves me should put up with it.
Any measures maybe, kwa sababu you've seen like people used to say that it's people who say maybe you've been so hard to people who are close to you ama wamekuwa kusaidia. So
Unajua, the thing is,
does that reflect your anger?
Ebu rudia hiyo swali.
Nasema we've been getting maybe questions from people, wengine wakisema, "Ah, me I used to be Nyako's friend, but Nyako has been so hard on me na mimi nimekuwa nikimsaidia." So does that reflect maybe on the anger issues ama the way you are born, venye wewe uko, kwa sababu
I have a very strong personality. And I can only match a strong personality. I'm not feminine. So I happen to hurt so many people because of that personality. Unless you learn me and accept who I am, then you're just good to go. But I am very masculine in real world.
Yeah. So one thing you cannot mix, you said you cannot mix with the foundation is
Si uongee Kiswahili we, English, Kiswahili wewe.
Nimesema kitu ambacho umesema huwezi unganisha na foundation, yani ni watu ama ni kitu gani huwezi unganisha ama leta karibu na foundation yako?
Of course, like Punisher, ngoja nimsaidie.
Watu wa TikTok.
Unaona, she has so many people wenye wampendi from TikTok. Then hata naona watu wanasema eti she wants money. Of course, hata mimi kama ni yeye ningesema nataka pesa because you guys mnaweza tia sumu, mnaweza fanya chochote kile ili sasa muende mkashtaki. Unaweza enda kutia sumu watoto wakule ile chakula, na unajua wazi umetia sumu, utajua wazi si sumu ya kuoa, labda ya kuharisha au street kids. Then muchukue hatua nyinyi wenyewe mumpeleke mbele. So she has to avoid that watu wa TikTok, because these are the people evil and not all of them they are evil. Wale wa TikTok wameamua kutoa pesa ni sawa kabisa, but when it comes to food, hata mimi namwambia don't take any food, don't.
Haya, Hapo nimeelewa kabisa, na nina swali lingine ambalo lazima sasa, hili swali sijui kama umewahi kukaa ukajiuliza hata wewe mwenyewe, vipi hawa binadamu, mimi sijawahi kuwatendea ubaya wa aina yote na sina vita na mtu yote, mbona wanifikirie watake kufanya vitu kama hivi?
Umeelewa sasa Punish?
Ni nini labda unakumbuka ama umewahi kufanya ama unafikiria kwamba ina reflect mpaka hawa watu wawe na chuki za aina hii?
The thing I have is niko na nini? Niko na maruani zangu. Maruani zangu ndio zinawakera. Niko na maruani nzuri sana. Niko na nia nzuri na watu. I am not evil. I don't think about hurting people. But a huge number of people are not like me. So ni maruani, our spirits don't meet. So itabidi tu wanichukie. Ni maruani yangu inawakera.
Na maybe in the near future, are you wishing to go to any other parts of the country like Nyanza, Mombasa, hivyo ukiendeleza hii kampeni yako ya kusaidia?
I cannot talk about the future. I know what you want to hear na sikuambi. Sijui ya kesho.
Ndio.
Ya kesho siyajui, so siwezi yasema. Najua I know what you want to hear from me.
Ile kidogo nafanya for now, si Mungu atanibariki.
Ah, sina Sina maswali yangu hayana undani wowote, they're just general and maybe.
Yeah, you just want me to forget myself and start explaining things.
No. You cannot.
Unanijua, you know me. You know I'm careless when it comes to privacy. Naomba unisamehe.
Okay, did this helping people maybe in your life ever help you heal something inside you?
Hii kusaidia watu.
Eh.
See, I was very sick. Me, I was dying in 2023. Hii ugonjwa yangu ilinieka chini kabisa. Ukiangalia video zangu za 2023 na uniangalie saa hii, then you will see a big difference.
Yeah, kweli kweli. Now, is there any pain that you see that you couldn't walk away from?
The pain I could not walk away from ni hiyo story ya kuwekwa kuma online, which I have healed. Nimeheal, and the fact that I can fall in love again means a lot to me now.
Yeah. And what
That is the only thing that destroyed me.
Is there any hardest goodbye that you've had in this work of charity?
What do you mean?
Nasema, is there any hardest goodbye you've had in this work?
The hardest goodbye is when you hear that the people you have helped passed on. Wengi wamekufa. I have like five or three that never made it that far. Kusikia mtu ulimsaidia alikufa, things like that breaks my heart.
Yeah. Kuna siku labda umewahi kusaidia mtu alafu ukarudi nyumbani ukafikiria yale masaibu ya huyu mtu venye anapitia, ukakaa maybe ukalia ama ikakugusa sana, ikakugusa baada ya wewe umemsaidia na ukakaa ukafikiria hiyo kitu maybe the whole night ama?
Of course. Of course. I have a few that makes me cry, especially kama niko kwa barabarani mimi mwenyewe when I'm serving food to those kids out there and you see their condition, unaelewa? Yani mtu amegeuka mnyama, hawajawahi oga, they have never had a decent meal. Mtu wako, yani kuna tu situations ukiona you start crying. I always cry hata kwa kamera hapa tukipata wamama na watoto kwa street and they are just lost. Ziko mingi, those situations are very many.
Na kuna watu ambao maybe unasaidia chini ya maji bila watu kujua huko kwa kamera. Are there people you unasaidia huko chini ya maji?
Mm-mm. Ne, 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 ne. Everyone nasaidia, naleta kwa hata sahii leo si tumesaidia mama mwingine like 2 hours ago na nimemleta kwa kamera. There is some blind lady, totally blind. We found her in tatters. Tumemchukua tukamwosha. She's okay now. Ako tu sawa.
Okay.
We have spent like 200,000 on her.
Yeah. So, what does this helping people teach you about humanity? Ama what can you tell people about helping humanity?
Mimi nafikiri kama wewe ni mtu, you don't do these things for the world to reward you. Yani binadamu mwenzako aku nini, aku praise. You do these things because God is ordering us to do good to people. Ukiingia humanity na hiyo akili ya I'm doing this because I want my name to be written in the book of life, then uko tu sawa because you are not waiting for any reward from anybody. And so far so good. God has been so good to me. Mungu ni wa miujiza.
Kweli. So tukienda tukimaliza, If you have one sentence you wish everyone could hear today, these 1,300 people, in one sentence, what could you tell them?
Hebu rudia.
One sentence that you could love everyone to hear today as you're sleeping there in your couch.
One sentence.
Sentensi moja ambayo ungependa kuambia watu, ungependa watu wajue ama wasikie leo.
Mimi nitasema hivi. I would like, kuna internet, there's always a huge number of people who are negative. People are negative because they are going through something. And I think if you can be blessed na upate hiyo kitu inakufanya ukuwe bitter, you will be a better person. The greatest of them all is a peace of mind. Find God. If it is love ndio inakusumbua, tafuta mapenzi. And the bottom line, money is good. Money will make you feel better and you will start minding your business. Ni hayo tu kwa sasa.
Asante sana kwa hayo maswali machache ambayo tumekuuliza. Maybe comment section, kama una swali ambalo lina maana, sio swali la kipuzi, unaweza uliza na nitalisoma hapo ili Nyako asikie and you feel like pia mujisikie kwamba mumechangia katika hili, lakini maswali ya kueleweka tafadhali.
Sarah, Sarah, can you give me water, please? Wasser. Da ist ein Glas Wasser da auf die Tisch.
Waulize alafu wasomee. Wewe ndo utachagua.
Did you open the window?
Nyako, maybe una swali lingine ambalo nilisahau kuuliza. Kuna character ambayo unajua, kuna character ambayo ukileta kwenye kamera ni nyingine na maybe ukiwa off camera una character nyingine.
That's true.
Do we have two characters of you on camera and outside camera?
Yeah. Yeah.
How you interact?
Yes. I'm very different offline. And I am more quiet offline.
There's a very brilliant question here, though I don't know how you take it. Someone is asking, why did you unblock someone who exposed you?
Because I want to show him that I moved on. And now I can even fly on their life to laugh at them. Because I'm in a good place now. I'm not bitter anymore.
Well answered.
I just want to rub it on their face that I'm still here. What's wrong with that anyway?
No, okay.
Imagine it's okay.
Do you measure your impact by views? By hizi, tuseme hizi views 1.3K, so you feel that you are very, do you measure?
Nine. No, no, no.
That's what I mean.
No, no, no.
Unaongea Kiswahili baba, utauma kimdomo. Na umuulize kama vile ulikuwa ukiniuliza. Ile moja moja pia.
Namaanisha una venye watu wanakuja kukuangalia, wanakutizama, hizo views ndio zinakufanya wewe unajiona kwamba una umaarufu fulani ama una impact the community ama the world in a certain way.
No, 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 no. I have had the views. I am very popular in Kenya. I'm not, ntasemaje? I am not in need for recognition of how many viewers do I have in my life. People automatically know me, and people automatically, when you are on TikTok, automatically relate with me. So mimi, even when I only have 50 views, me, I'm okay. The value of a live is the coins or the quality of those viewers.
Okay. Yeah,
You might be having 10,000 people and they cannot even give you a money gun. So
very true.
what's the use?
Quantity over quality. Kweli kabisa. Nyako, if at all, can you urejelee ile content yako ile ya bathtub?
Hmm?
Ningeomba siku moja urejelee ile content yako ya bathtub ile.
What did you say?
Nasema ukipata fursa ningeomba urejelee ile content yako ya bathtub, ile ukaa kwa bathtub.
You know me, I don't script my content. It just comes automatically. And I took a little break from this content creation because of this relationship, and nimeambiwa niendelee kufanya vitu nilikuwa nafanya, hata ni scream mpaka lung yangu itoke nje, cause this person loves me with those bullshit. So tutaendelea, but I don't script my content.
Ya, swali lingine kuna mtu ameuliza kwamba since watoto wako nyumbani wanajua kwamba wewe si hujawahi kuwa na mahusiano na mwanamke, je, unaona utawaeleza watoto wako kwamba sasa hivi uko katika mahusiano na mwanamke ama unaona watachukulia vipi?
My kids are aware. Kwani huyo mtu alikuwa wapi? When I was interviewing Robin online about my relationship.
Yuko hapa chini ameuliza. Umejibiwa?
Enda uangalie hiyo video utapata majibu hapo. Robin will support me all the way. And he's aware, by the way.
Nyako
I'm not a lesbian. I just love somebody. So, sijui mnamaanisha nini na hizo vitu mnaandika hapo. It's not my business anyway. Fanyeni vile mtafanya.
Kabisa. Mwakio, na wewe nikuulize, ulikuwa na tofauti hapo awali na Nyako za nyuma? Nadhani tofauti zile zilikuwa ni za nini?
Najua first of all ni ujinga na utoto. At the end of the day unaulizana nini na mtu mwenye hajakukosea? Ni ile tu mnagwaruzana kwa mtandao. So at the end of the day unaketi chini unajiuliza inanisaidia nini ama nafaidika nini?
Ndio,
Ukishapata jibu unakuwa mtu mzima na unashika njia, unasema sote tuko hapa TikTok kutafuta, na kila mtu ana content yake na kila mtu ana maisha yake, tushikane tuende mbele,
kweli kabisa.
na hivyo ndio ika happen ya.
Na maybe mimi niseme, sijui ni kweli ama ni urongo, kuna mtu ambaye yoyote unawahi kumcharaza ambao ni kwa dhati ya nafsi yako? Nikimaliza kwa dhati, nikimaanisha kwa dhati ya nafsi yako, ina maana kwamba unamcharaza mtu na uchungu ambao uko ndani ya roho yako, ama huwa ni unazungumza tu pale ni for the TikTok and imetoka, hata ukikaa huko unacheka.
Mimi mwenye ambaye namcharaza kutoka kwa roho yangu ni JB, hawa wengine hamna. JB huyo niko na beef na yeye huyo Uncle JB mpaka kiama. Yaani Mwenyezi Mungu.
Na ni nini ambayo aliwahi kugusa yako hadi una uchungu? Ni nini ambayo aligusa? Maanake inaonekana alivuka mpaka ama ni nini?
JB alienda akachukua kuma kwa social media. Kwa nini? Kwa Google ameenda ka Google kuma, wakatafuta namba ya mzee Mwakio na Mwaila hata sinanga hiyo issue, na wakamtumia hiyo kuma. So yule ni mzazi, ajui sehemu zangu za siri ziko vipi. Unajua kama wangemtumia chali yangu ninge understand, ningesema hata chali yangu angekuwa yuko zile za huyu si kuma yangu, lakini mzazi hawezi kosa kujua, hawezi jua ni yangu ama sio yangu. So of course atachukulia tu ni ya mtoto wake. So hiyo beef nimemwekea mpaka kiama na I have to revenge. Yaani naombanga kila siku Mwenyezi Mungu anisaidie, but yeye nita revenge either kwake, kwa mzazi wake ama kwa mtoto wake. Huyo ndo niko na machungu na yeye, lakini the rest I don't.
Kwa hivyo mumesikia wale ambao wanaona labda kuwa Mwakio anawachukia ama na nini, amezungumza leo kwamba mwenye bifu naye ambalo atakufa nalo atazikwa nalo ni JB Kiparagoto kwa kuvuka mipaka yake, na hiyo wewe ndiyo mwenye kusikia uchungu ulivyousikia, sisi hatuna la kukwambia.
Kwa hiyo
Na ndio watu wananiuliza kwa sababu wakati mimi namtukanianga babake vizuri na mamake, huwa sijali. Wajua, kwa sababu lazima ni revenge. Mwingine hata jua huo uchungu, ni mimi tu ndo najua. So huyo naye naenda nalo na huwa sifichi, sifichi. Na ningekuwa mimi ni mtu wa kushika uchawi, ningekuwa nimemaliza na watoto wake wote.
Na tukiangalia ili tukilinganisha situation ambayo Nyako alikuwa, tukiangalia na hii situation yako zinafanana, lakini Nyako amejaribu kupiga moyo konde na amesema kwamba yeye ame move on. Kwa nini na wewe usione kwamba potelea pote, kufa gari kufa dereva, basi uendelee na maisha yako?
Ya Nyako na mimi ni different. Ya Nyako yeye ule alikuwa ni mpenzi wake, na mimi huyu si rafiki wala nyanyake nani, so it's a different case.
Na sawa sawa, hatukusikii Nyako, umemute ama ongera simu.
Nyako hatukusikii.
Umemute, umemute Nyako, umemute.
So nasema hivi, sijasema nimeforgive, no. Nimesema nimeheal. I was hurt. I was ashamed. But nimechukua hiyo yote nikasema haidhuru. Let me move on. Sijasema nimesameheana. So usiseme Nyako ame move on like it is Christmas now. No. A wrong is a wrong.
Kweli.
That is something you cannot take back.
Swali la mwisho ile, hebu tupatie siri ya urembo, ni nini na kufanya kwamba wewe bado unaonekana uko ngangari, uko ngangari kinoma?
Nani huyo? Mwakio.
Wewe hapo, tupe siri.
Niko ngangari wapi? Kwani mimi nishafika 50?
Kuna wenzako wana miaka kama yako hayo hawaangaliliki.
Mi nafikiri tu niko na mwili ndogo. I'm small bodied woman but masculine. I think hiyo masculinity pia inanisaidia.
Uko ngangari.
My body is made of muscles.
Kuna Nyako unaambiwa karibu to Rainbow Family.
Ah, nimekaribia, bora sikupendi wewe.
Na kusomea hapa chini.
Ndio hao hao ndio naambia mimi bora siwapendi.
Oh.
Funzo lingine la mwisho ambalo Nyako nataka kuambia watu 1500, mtu anayetaka kwenda kwa mganga unamwambia nini?
Aende kabisa. Bora si kama ako na imani kwa mganga, si aende. Inanihusu vipi? Mtu anataka kwenda kwa mganga aende. That's your choice.
Na nikuulize, unakunywanga wine after how long?
Siku hizi nakunywa sana
Why?
after food because I feel different.
Like different aje?
I'm not alone again. Siko peke yangu. So I have a reason to celebrate.
Haya mapenzi. Hey. Whatever.
Love is beautiful. Alafu mnajua nimekuwa lonely for 3 good years.
I love is beautiful. Ukipata mwenye anakupenda, pendana naye.
It was so lonely.
Kweli kabisa.
3 good years.
Haya, sasa tunataka Nyako tuulizie Punisher maswali.
Bana
Ugonjwa ya moyo haitaki pombe. I know. Huwa nikisha kunywa, si ndio kwa maana imeniweka chini.
Hakuna. Hakuna.
Huwa nikisha kunywa inaniweka chini.
Tulia bana Mwakio.
Hamna. Na mimi nikikuuliza unajua utasema ninakupeleka mbio. Nyako uliza maswali. Muulize Punisher sasa.
Sasa Punisher mie, Punisher Rozo ako wapi?
Ako Dubai.
Uliongea na yeye last lini?
Muda kidogo.
When? Can you be truthful to us?
Kitambo sana.
Which month? Which month did you talk to Rosa? Because tulikuwa tunafanya group call. Unakumbuka? Yeah. Uliongea naye last lini?
Ni mwaka sasa, mwaka mzima. One year.
Wakati alikuwa nakatia Lady Opio, ulicheza kama nani kwa hiyo mchezo?
Wakati anamkatia Lady Opio.
I know you were involved.
Mimi niliwakuta. Hata siku mimi niliwakuta akiwa pamoja. I didn't play any part. I was just there.
So you didn't play any part?
No, I was introduced.
But you were aware?
Yes.
Mbona hukuniambia?
Kwani nilijuaje? Kwani by the way, ngoja nikwambie kitu. Unajua mimi ni mtu mmoja ambaye kwenye private matters ama mambo ya watu ambao wanajihusisha kimapenzi, mimi huwa siingii kwa aina yoyote. Huwa siingilii kwa aina yoyote, that is me. Nikiona watu wawili hata kama ni rafiki yangu wana mambo yao ya mapenzi, labda katika ushauri tena wakiwa wao, sio nje. So that is why maybe sikukwambia, na pia sikuona haja pia ya kukwambia kwa sababu that was something that was between them.
Sema kwa sababu tulikusengenya wewe na yangu ndio ikafika.
Hata ile Nyako, hata ile sikuchukulia. Mimi uelewa kwamba wajua, nitaambia kitu kimoja.
Lakini Rozo ni mnafiki.
Sikiza nikwambie kitu. Nyako.
Nakusikiza.
Waswahili, wacha kusema Waswahili, unaona Waswahili kama hujua interact nao. Waswahili wanaweza ukakaa naye hapo. Sasa hii hapo tumekaa watatu. Chembele Mwakio alipokuambia alikuwa na marafiki zake wakienda wakichu pamoja.
Hai, Dr.
Akawakata kwa sababu akitoka hapa huyu anasema hivi kuhusu huyu na anarudi hivi kuhusu huyu na wanakaa pamoja, utaona wanacheka na wanapendana. So mtu ambaye hujui mambo kama haya utaona ni mambo gani haya? Huyu sasa hivi ametoka kusema huyu ni mbaya, alafu huyu ndo yuko naye huku wanakunywa chai. So sometimes huwa it's not that serious. Maybe ni kutaka kujua kitu from mtu ama wengine wako serious. Depends. Lakini Waswahili wako hivyo.
Lakini unaona kama niko na chanzo ya kukutana na Rozo bado?
Yeah, of course, you never know.
Cause alikuwa mtu mzuri and you know when someone is good we also have to give him hiyo credit apart from hiyo ubaya wake kuna mazuri yake pia.
Of course, of course. Of course. Unajua mtu yote anayekusaidia akaacha mambo yake akaangalia yako, inafaa umheshimu na mshukuru.
Yeah, I don't, unajua huyo mtu amenitoa kwa ufukara.
No, ni kweli.
Rozo alinitoa kwa ufukara. Yani mimi saa hii hata nikimeet millionaire, yani nina behave ni kama yani sina haja na pesa. Alhamdulillah.
Kabisa.
We? Yani unaulizwa unataka hii, nasema hapana, siku ingine. Yani kitambo mimi ningepata yani mtu wako yani hiyo kitambo kabla nione hizo pesa Rozo alitumia kwangu. Yani nadandia kama mtu hajaiona chochote, unaelewa? The way you behave before you see money and the way you behave after you see the money. So alinitoa kwa ufukara, alinionyesha dunia ingine. So I am very grateful for that. I will always, mattress yenye ninalalia nilinunua na pesa za Rozo, mattress yangu. So he's that dear to me, regardless of our differences.
Yeah.
He will always be in my heart.
Yeah. Na nakumbuka ukisema ulikuwa unaenda kuchora tattoo, ile ilikuwa ni kweli ama ulikuwa unatu unatubibu?
Ilikuwa ni ukweli, lakini unajua mimi walikataa kunifanyia operation juu ya Hii health issues zangu. It was true.
Na maybe
Alikuwa anaenda kuweka matiti pia Punisher.
Hebu leo Nyako, watu waambie watu, ulikuwa apart from kuwa yeye alikuwa akikusupport, ulikuwa labda kijia moja au nyingine uliwahi maybe kumpenda kihisia ama kuwa na hisia za kimapenzi na yeye?
Of course, alikuwa anaongea na mimi 2 hours. Alafu ako na sauti imenyooka ya kukatia mtu. I'm a woman. Why not?
Aha, lakini hamkuwahi kuwa katika ule mkataba wa kimapenzi, ni katika hali ya kuongea.
Sasa si kabla tufike huko Lady pia alishapita na yeye.
Unaona ni nini ambayo ilifanya mpaka Radio Pio akapita hapo na Ferrari akakupita mbio wakati wewe ndio ulikuwa una Subaru?
Si ni pesa. Sasa ile pesa yule mwanamume alimwaga kwa hii app.
Ah ah, ngoja. No, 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 nauliza wewe unaona ni nini ilikufanya wewe, si ndio ulikuwa uko, wewe ndio ulikuwa pilot. Vipi ukatoka wewe kuwa pilot akaingia Radio Pio? Unaona ni uzembe gani ulikuwa nao ulifanya mpaka ukapita?
Tabia yangu, mdomo yangu.
Ah, hapo sasa.
Na hii mdomo nisipoifunga siwezi saidika hii dunia. Ni hii mdomo. So I think once bitten twice shy. I don't think I'm going to repeat the same mistakes I did when I was with Rosso. And I'm glad that it happened. That was a lesson. I think God was putting me through something so that akirudia hiyo kitu niwe nishajifunza. So nimejifunza.
Ndio.
Mdomo. Hii mdomo hii hapa.
Ulikuwa na mdomo kama panga, unakata msumeno, unakata mbele na nyuma.
Kama kisu. Hii mdomo hii ndiyo iliniharibia.
Na umewahi, by the way, Nyako, umewahi kufikiria kwamba wewe kweli wakati ule watu wanakuita president, president, umewahi kufikiria kwamba wewe ni president kweli?
Mimi niko na nyota nzuri sana. So I am worth that price, of course.
Uliwahi kupata hiyo hisia kama rais?
Nikirekebisha tu tabia kidogo, niko sawa.
Unaona kama kweli utarekebisha? Kwa sababu ulikuwa na relationship
I have to. Yale maneno yote nimepitia, I have to. I must.
Angalia, ngoja nikwambie, hakuna mtu alikuwa anajua uko into a relationship, but when ulikunywa glass moja wine, you poured everything and people knew that.
Sasa relationship yenyewe ilianza hapa hapa kwa TikTok. Kwani nilikatiwa wapi? Si nilikatiwa hapa kwa comment section we nawe. Kwani nilikatiwa kwa WhatsApp?
Aya, ngoja nikuulize, mbona uligive in haraka? Huyo mtu mbona umemtrust? Like kwa nini umemtrust? Unajuaje ametumwa?
Mambo ya relationship siongei. Tuongee mambo ya Rosso ama ya foundation.
Lakini pia uko careful kama hiyo lakini nisikize.
Wewe wachana na mambo ya relationship, juu hata yako sitaki kujua iko vipi.
Haya basi, wewe nyamaza, unisikize.
Ask me something else. We are not talking about relationship hapa.
Ah, sema no, sema pass.
Kila mtu ako na kuma yake. Thank you.
Si mambo na kuma, nishakwambia. Umesema umetongozwa hapa katika hii TikTok, na we mwenyewe unajua historia yako, so you have to be careful.
Relationship ilianza hapa hapa kwa comment section, sio kwingine.
Mmesikia? Mmesikia? Relationship ilianza kwa comment section. Mbona ametrust huyo mtu? Ama kwa sababu ni mzungu? Mzungu anaweza tumwa na Mwafrika.
Kwani hujawahi patana na Baba Robins? Nilimpata kwa Afro introduction na akanitomba na akanizalisha.
Wewe
Angalia huyu.
mbona hutaki kunielewa? Mbona hutaki kunielewa? Mbona unaifanya kama inakuwa vita?
My
Nimekwambia
Anasema
firstborn nimemzaa na relationship ya online. Wewe unaniambia nini?
it's not about that.
Stalin, wanasema umeenda mbio sana.
Kwani huelewi?
Spidi umetumia ni ya jeti. Hiyo ndio wanasema.
Nimetumia nini? What have I done?
Spidi ya kuwa umefall in love ni haraka sana, ni spidi ya jeti ndio wanamaanisha.
Mnikome. Can we talk about something else?
Hebu listen to me. Hebu ni listen, listen for once.
Hebu mwacheni Nyako apende bwana.
I'm saying, ah, ni sawa.
No, I'm not talking about relationship hapa.
Mwacheni Nyako apende.
I don't want you to talk about it.
I'm not. Tuongee kitu nyingine.
Ona, hiki tunaongea si eti nataka ujibu ama usijibu.
Mambo ya relationship wachana nayo.
Kwani uko scared kusikiza ukweli?
I'm not talking about relationship. Niulizeni mambo za Rosso, za foundation hizo zote.
Apart from Rosso, kuna mtu mwingine unatamani arudi karibu yako?
Apart from Rozo,
Kuna mtu mwingine unatamani hivi ukikaa, fulani angekuwa hapa sasa hii, mtu fulani ningekuwa bado niko naye.
I lost so many people.
Tuambie wawili ambao unatamani warudi.
Ningependa Suskit arudi.
Wawili.
Suskit was a very good gifter to me. Na Ashley Sinoe.
Ashley Sinoi na Suskit, popote mlipo, musikie mwito, find a place in your heart. Nyako needs you, needs you, needs you.
Hutaki mama Chapati arudi na vile alikuwa ameshika Biblia.
We naona unataka story ya kuma irudi.
Tuwe makini na maswali jamani, tusitrigger mambo mengine ambayo hatutaki kuyaongelea. Parental guidance should be advised. Nyako, ukikutana na Mwakio mnaweza fanya content
Mm? Mm.
collabo, mnaweza fanya content gani na Mwakio?
Mm?
Mnaweza fanya content gani na Mwakio?
Si ya kutukana watu. Mimi nimeambiwa nitukane watu vile nataka.
Aya, niulize mimi the same same question.
It's my life.
Aya, mimi nipe basi na mimi niulize hilo swali.
Na wewe Mwakio, ukipata fursa
Smith na Githeri, Muthokoi na yeah, hizo.
Me, I love cooking.
I think,
Napenda kupika.
Nakwambia mpaka mmejua Neema jina. Hata mi napenda kupika, Nyako. By the way, let me tell you something. After I added weight, nilianza kuboeka kupika. Najua kupika koma, achana na Punisher. Nilikuwa nimechukia kupika. Kwa nilikuwa naingiaga jikoni kusimama nasikia nimechoka haraka. But now at least nimepunguza some weight. Nimerudi hiyo kupika imerudi. Now I cook. We usiniletee we baby, mimi najua kupika. Kim, nani wewe notification koma, we dot dot.
Hebu Mwakio, Mwakio, tunakupa dakika moja, hebu mcharaze Nyako dakika moja.
Anyway, haya maswali ni mazuri. Yes, I can't do that. Yeah, siwezi.
No, no, for fun, for fun. Dakika moja.
I can't.
1 minute.
Labda kama tunacheza game. Kama tunacheza game haiwezi.
Si for fun.
Sasa wewe mcharaze for fun.
Miwani hiyo kama kobe.
Ati miwani kama kobe. Sasa hiyo ni magoa.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo for fun? Ama kwani ile kucharaza yenu ni matusi?
Sitaki mimi.
Lazima matusi ingie ndani.
Yetu ni for fun huko kwa game ndo inakuwa tamu. Sahii haiwezi kukuwa tamu.
Mpaka matusi ikuwe ndani.
It's not about matusi, Punisher. It's about like when you are playing a game there is that like kuna ile
Kuna ile motisha ile. Hey, hey, hey. Inakuja automatic.
sahii hata tuko cool,
Ya, lakini kuna matusi haifai ya watoto.
Haifai, exactly.
sahii tuko cool. Sisi hatutukanangi watoto wala wazazi yako.
Hiyo hapana. You cannot intentionally do that.
Yeah.
Alafu kuambia mtu napata gift kukuliko sijui nini. Jamani, hii ni TikTok, inaweza kukugeuka. See, I was the most gifted person 2023.
Kweli.
Saa hii naweza kaa wiki hata bila kuona lion. Mi nilikuwa natumiwa lion kama maua.
Kweli.
Ai, nawe na ulipata lion nyingi haya. Yeah.
Kama mvua.
And don't underestimate, zinaweza rudi.
It's true.
Zinaweza rudi.
Ngoja nikwambie saizi Nyako, the thing is kila mtu ako like kila mtu ako kwa anatafuta gift, anatafuta gift. Wewe wakati huo watu walikuwa hawajachanuka kama vile sahii watu wamechanuka. Kitambo watu walikuwa hawajachanuka. Unaona wale watu kama wewe kina Cindy. Sasa after wewe kina Cindy came, kina Cindy wakachanukia wakajua kumbe TikTok ina gift, ndo akaanza kucheza game. Unajua ulikuwa uchezi game, wewe yako ilikuwa ni automatic. Wao yao waliendeaga kwa game. Unaona kama wao walikula pesa nyingi na kina Nyakwari wale wa kwanza kwanza na kina Mali Safi.
Alafu sasa saizi TikTok imekuwa tu, it's just normal. Imekuwa very normal. We, kitambo ulikuwa unapata lion kama ai, kwanza ile siku ulipata hizo lions zilikuwa zinaguruma we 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 we. Tulikuwa tunazionea kwako kwa birthday kina nani kina Peter Kioi.
Lakini zinaweza rudi, niko na imani.
Of course, of course.
Unafaa unajua
Zinaweza yeah.
Zinaweza rudi.
ukitaka zirudi uende kanisani uende ukaconfess.
Mimi kanisa yangu ni kufanyia watu mazuri nani.
Basi uende, wajua shetani alikudanganya mambo mengi sana. Alikuona una nyota akakuingiza kwa majaribu, akatuma na kina watu, wacha tusiwataje majina, ili wakuje wakuharibie. But usijali.
Mahali popote penye pesa,
Zinaweza rudi, hizo lions zinaweza rudi. Don't underestimate.
mahali popote,
Mi niko na imani zinaweza rudi.
yes, na mahali popote ambapo kuna kitu inaitwa pesa hakukosekani fitina
Na zikianza kukuja tena utaona kelele.
nyingi sana.
Lakini sahii hata zikikuja hata wakipiga kelele sahii, you know how to like, unajua kukumbana na watu kama hao.
Mimi hata hizo lions zikirudi naomba zirudi silently. Yaani amuzioni.
Wewe umeona,
Yaani muone tu mimi ninameremeta mnashindwa, Nyako unakula nini?
umeona sasa hivi hapa universe moja inafanya ninatukanwa huko. Sasa mimi nimefanya nini?
We nakwambia paka umeambiwa ulete sura watu wajue we kama ni ng'ombe, binadamu ama ni
Umetumiwa universe na nani nani?
Ametumiwa Nyako lakini nimechambua mimi.
Nyako.
Umetumiwa nani?
Ametumiwa Mwakio lakini natukanwa mimi.
Ah. Nani ametukutumia universe?
Wajua hata huyo si gift wa Geoffrey. Unajua Geoffrey nafikiri ni Chebo, Chebi, Chebo. Huyo huwa ni anonymous wangu kujaga tu kunirushiaga magifts. Huyo one follower. Sasa yeye Geoffrey akakasirika akafikiri ni Chebo. Si ametoka hapa akiambia watu wake twendeni.
Kwani Geoffrey huwa ana control kila platform, nani ana gift?
Eh, akatoka akaenda alipoenda.
Give us a break. Ah.
Ameenda ame entertain watu 3K.
Tutashinda tumediscuss mambo ya gifters kila siku.
Sasa atafanya mimi sasa ataniletea sasa yeye
Angalia, ngoja nikuchekeshe Punisher. Ameenda ka entertain watu 3K na hata kuna mtu amemgift. Wamerudi hapa kusikiza stori zetu.
amenitukana huko sasa anataka kufanya sasa uchebo pia anifuate mimi sasa aje nitumie sasa una please niache ataniletea Chebo
We, mimi TikTok, mimi siku hizi hata nikipata tu money gun, hiyo ndio yangu.
Nyako sahii lion kurudi ni ngumu, watu wanaenda kwa wachawi.
Mimi niko na imani zitarudi. Yaani imani yangu zitarudi.
tarudi kweli kabisa, kweli kabisa. Kama ziliweza kuja zinaweza kuja tena. That is what you should remember.
And they came from nowhere.
Yes, when you least expect it.
Yes. Mi niko na imani zinaweza rudi.
Unajua Mwakio, wewe ulikuwa unajua kutatuma universe hapa.
Yeah, wala
Watu ndo wanaona, watu ndo wanakuona wewe hapo, unaweza jienda estimate ukaona oh, sijui hapana.
Mi sijakata tamaa and I'm not quitting TikTok even when nothing is coming my way.
usitoke.
I'm not quitting.
No quitting.
Nikicheza game mi hupata lion. Yeah, that's true.
Wajua kuna aina ya gifters. Kuna gifter wengine hawataki mambo mengi na kuna magifta wengine kweli wanataka hiyo attention, kuna wengine hawataki attention. Sasa pale wewe ambaye ni mtu ni host ama ni streamer, kuna venye unaona labda unamshangilia gifta wako, kumbe gifta wako hapendi hivyo unavyoshangilia, unamkimbiza. Na kwamba kuna mtu amekuja hapa ametuma universe na ameenda na hataki kujulikana na wala hataki kujua. Amependa content iliyokuwa iko hapa, akamtumia Mwakio universe na akaenda.
Mlikuwa mnaongelelea nini?
That ni hizi story tu za kawaida, hizi story.
Ah. Mi nimeingia hapa juu huyu anasema sijui nilimfanya nini. I've been sick.
Tulikuwa tunapiga story universe.
Mimi nimekaa wiki 2 bila kuearn chochote kwa hii app. 2 weeks guys.
Lakini nakuonanga live usi unapikanga.
Eh, lakini unajua live za siku hizi hakuna gift.
Nani na Mwajei mulifanya na nini Nyako?
Siongelelei huyu msichana. Nikome. Mbona nimwongelelee by the way?
Aya, kuna mtu anakuuliza what do you do for a living?
Nauza kuma.
Ukofanya nini? Njoo jaribu kunikata.
Ah, ah. Wengine mna masuala ya kijinga kweli hapa.
Uliza kama ajibu anasema pass.
Mbona watu wanashinda wameniuliza mambo ya huyo msichana?
Si jana ulikuwa
I think there's something maybe they want to know. Maybe if you talk about it.
Eh, mnikome.
unakuta vile inakuwa.
So nani Mwakio ni hivyo, I was sick.
Eh, umeshasema.
Hii ni gani?
Utakuja lini live?
Kesho.
Okay.
Nyako idhi nade nyathiwa? Abe anya Ugenya Ugunja. Nyako an gi nyathi manosomo Germany but ok notieko but notimo.
Kwani mi wanga station ya nini ya mashida? Mnajua pia mi wanga na shida zangu.
Kwa yachokesha ila kusaidia inachokesha. Unajua unaweza saidia mpaka ukajisahau.
Mimi nilishajisahau kitambo. So long as niko na chakula ya watoto I'm just okay.
Ah, na mimi naye nilisema mimi sitaki kuja kudanganywa na watu wa TikTok. Watu wa TikTok ni waongo sana. Unasikia mtu anakwambia nisaidie na 100. Kwanza hao ndio waizi wakubwa. Nisaidie na 100 hata sijakula. So wewe kwako unaona 100 ni kidogo, anaenda kwa mwingine. Akiandika hapo unafikiri ni watu wangapi wamemfuata kwa inbox? Waizi wakubwa, siwezi.
Yeah, Mkenya ukimpatia hii mkono atarudia hii mkono ingine, alafu atakukata shingo, alafu anarudia mguu. I'm afraid wa Kenya. Yaani mimi nimeangalia hizi tabia zenu mkanichosha. And the worst you can do ni kuintroduce gifta yako kwa mtu, mwambie ah, huyu mtu ni mzuri, huwa anani gift, mfollow, ukimwona live unamsapoti, nakwambia. Yani hapo umejikaranga. Yani umepatia huyo mtu get pass to your support.
Kwanza mimi
Hmm?
sasa wasema nini kama jana tunacheza na Jennifer? So Jennifer kaona mtu amemwandikia pale kwa live yake, Jennifer akinisaidia na 100 sijakula. Jennifer akamwambia sawa basi njoo inbox unipatie namba yako. Hakujua kama huyo gift, cause jana Jennifer amegiftiwa sana na huyo gift yake moja.
Si ni juu nilimchamba, si nilimchamba.
Hakujua. Aya, sawa, wachana na hiyo basi. So huyo gift mwenye alikuwa na gift, kumbe Jennifer ako na account yake. Si amemwambia njoo inbox, ameenda kwa huyo gift wa Jennifer kwenda kumwambia sijakula, nisaidie na 100. Na sasa hiyo anaona huyo demu alikuwa sijui ni demu ama ni chali, cause ameweka tu ka nini ka emoji, anatuma mani ni magift kubwa kubwa, anatuma gift kubwa kubwa na ameenda kuomba 100 peke yake. Jennifer akamwambia hata ningejua singekupa hiyo 100. Alikwambia uende kwa gift yangu kuomba nani? So kuna watu wanaangalia gifters ni kina nani, waende kwa my inbox. Wacha wewe wafikiria waende kuomba.
Yeah, that's true.
Kwanza anaangalia huyu na akiangalia kama huyu anaweza tuma gift ya 2000 coins.
That is true.
Huyu hata nikienda kumwomba 100 najua atanipa 100, atanipatia kama 10,000. Kwake si shida. Watu wamekuwa wabaya.
Yeah, but you know what?
Mimi
Our gifters ni watu wa kuwashare. Gifter anaweza kuja hapa akugift alafu aone ah, wewe hata sio nini, avuke kwangu.
Na akae na mimi na atulie. So we cannot hold on to them, lakini kuiba gifter intentionally, unaingia kwa inbox yake, unachocha mwenzako, hapo ndio sio vizuri. Kuchocha gifter kwa inbox. Hapo ndio nakataa.
Lete makasi.
But a gifter ako free kwenda mali wanataka.
Ai, na mimi gifters wangu hakuna mahali mtaenda. Na nataka mkae hapa bana na mimi. Na hata siwaambii follow, mimi ndo nitawafollow is enough. Hao wengine mkujagi live, mnataka followers za nini? Hakuna. Mimi nimesema 2026 nataka kukua selfish. It's me and me alone. 'Cause ukiwa mzuri kwa watu, hao watu ndo wabaya.
Aya, mmemaliza interview, mimi nishuke. Uende, si ulikuwa unatuchamba sisi gamers.
Asante sana Asante.
Nilikuwa tunakuambia ilikuwa
Mwakia, una haki ya kunichamba mimi. I was so good to you.
ushasema basi mama, imeisha.
The fact that I was sick nikawacha kunini.
Tulia.
Sid Miruka, thank you. I was sick nikastop kucheza games. That does not mean that nime run away from every. Si Marylinda pia tuligombana the last time nilicheza naye. Na amerudi akaniongelesha vizuri. Akaniambia Nyako, rudi tucheze.
Ah, Merlinda yeye anajua sana mchezo yule, hata mkiwa na bifu vipi mnacheza tena vizuri sana.
Amerudi kesho naanza naye game.
Merlinda pia wakatai. Merlinda wakatai.
So alafu hizi games pia hakuna permanent enemies.
Merlinda wakatai.
Lakini mimi ukininyang'anya gifter,
Wewe waweza cheza na wewe waweza cheza na Mr. JB. Tuambiane ukweli.
mimi ukininyang'anya gift, we huyo sasa ni nani wewe? Hiyo ni takataka gani?
Sasa ndo hapo.
Hebu let's talk about vitu muhimu.
Oh,
Mwakio, acha kunikoroga tafadhali.
ninakuuliza hivyo kwa sababu umesema eti there is no permanent enemy. Chekesha.
Huyo mwanamke karibu aniue kwa hii TikTok.
Alafu huyo shetani hata tutaki kuongea tukamaliza.
Unaniambia nini wewe?
Kwanza mimi sitaki kuongea.
Huyo na ule mwenzake hakuna mali tunaweza kutana kwa hii app. Mbona tuwaongelele jamani? Yeah, you don't talk about people who are not here, guys. It will not be fair.
Mimi I will talk that motherfucker like nobody's business. So you mean Merlinda is here? Oh, because we are talking.
Mimi niko na beef na watu lakini ni silent war. Ni silent war. Watu niko nao beef hapa personally wako wengi sana, lakini chini ya maji. It's just a matter of time. Aya, Mwakio, you have a nice day. Punisher.
Asante sana kwa kuwa na sisi. Tumefurahi Madam President. God bless you. Mungu akuonekanie, akulinde, akupatie afya, uzidi kusaidia wale ambao hawajiwezi na kuongoza inshallah.
Shukran. Shukran.
Bye Nyako.
Bye bye.
Mwakio, nataka nikupeleke dina la Valentine. Wasemaje?
Tupeleke wale mama wako huo wanakuandama. Siku hizi hawakuji tena kukufuata. Hawajuagi we ni mchoyo wa mboro. Mimi nilikuwa nawaangalia hivi vile walikuwa nakubabaikia.
Sikiza, hebu tuzungumzie yetu. Mimi nimekwambia nikupeleke dina.
Wewe wapenda kuzungumza ya watu, lakini ya kwako yakiongolelewa hutaki mkundu wako.
Ah, tulia bwana wewe, mimi siwajua mimi ni chini ya maji. Sasa nakwambia kwa nikupeleke dina
Sitaki. We mwenyewe kipofu utaonaje hiyo dina?
kule, angalia kule Praidini kule kwa ile kule chini kule kwa ile hoteli ile.
Obot.
Ile hoteli ile kama waingia kwa mapango ile ya wale ile ya wale waitwa nani wale wa Turki, wale wa Turki.
Oh, ile kweli. Waturuki. Mimi sijaipenda kwa sababu mimi niko na phobia.
Ya nini?
Sitakaa hapo ndani, nitaona kama hayo mawe yanaweza poromoka anytime soon. But then unajua ile kitu Punisher haijajengwa na mtu yoyote. Zile ni vitu zenye naturally kutoka kwa Mungu.
Eh, ni lile.
Haikiporomoka.
Haiwezi poromoka. Lile jiwe haliwezi poromoka bwana.
Siwezi.
That's a rock. It cannot Haiwezi anguka.
Siwezi. Siwezi.
Haiwezi anguka.
Wewe unajua hizo ni natural things, ikiamua kushift yani. Ai, hapana, mimi mwenyewe hata siwezi keti hapo ndani. Ai, mi nashangaga hata nikionaga vile watu wanaingiaga katika hiyo cave. Siharibu biashara za watu, but mi niko na phobia. Mimi labda unipeleke Pride Inn yenyewe.
Wewe sema utakwenda swimming.
Eh, niende swimming pia nikapunguze punguze.
Ukapunguze nini?
Nikapunguze tumbo, tumbo tu ndo linanisumbua.
Uko sawa bwana, tumbo zuri hilo.
Labda yaningojea mimi anka ije ni iniporomokee. Oh.
Ah, ah. Habari ndio hiyo. Nyambu, wewe niulize wewe Nyambu, naona unataka sana niulize maswali wewe Nyambu, hebu niulize wewe.
Hataki mimi wajua, acheni niwaambie, mnaniambia nimuulize Punisher maswali. Punisher hawezi jibu maswali yangu. Nilikuwa nataka Nyakwa muulize na Nyakwa alikuwa amekuja vizuri.
Haya, mshapata jibu. Jibu mnalo.
Nyakwa alikuwa amekuja vizuri. Na mi napenda hii song, ngojeni niwawekee.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.